Haleluya, haleluya, Baba yetu. Askofu, sikia kilio chetu, walemavu tunalia sana. Karibu askofu, kiongozi wetu, twamini utakuwa msaada wa dayosisi yetu. Karibu na wageni mliotufikia, twaomba muwe washirika wa dayosisi yetu. Baba Askofu, tunakushangilia kwa kusimikwa kuwa kiongozi wetu. Twakuomba Baba utuongoze vema kwa uwezo wa jina lake Yesu. Baba Askofu, tunakukaribisha iwe msaada kwa kanisa na walemavu. Baba yetu, sisi tuna kipaji, hakuna mtu wa kutusaidia. Baba Askofu, tunaweza kuimba, wa kusimamia kipaji hiki hayupo. Twakuomba Baba utuone huruma, ikiwezekana Baba utusaidie. Utakapotoa Mungu akuzidishie, kwa kutusaidia sisi walemavu. Tunakutakia uongozi mwema, Bwana Yesu akuongoze pema. Karibu askofu, kiongozi wetu, twamini utakuwa msaada wa dayosisi yetu. Karibu na wageni mliotufikia, twaomba muwe washirika wa dayosisi yetu.
Baba Askofu, tunakukaribisha uwe kiongozi wa dayosisi yetu. Ila kumbuka kwenye dayosisi yetu kuna watu wenye matatizo mbalimbali. Maaskofu mliohudhuria ambao sio wa dayosisi yetu, pia na wageni wale wenye uwezo kusafiri kwenda nchi za wenzetu. Tunawaomba mtuwakilishe, ili na sisi msaada tupate. Nataka kuendeleza kipaji chetu, lakini hatuna wa kutusimamia. Karama nzuri tumetunukiwa, twamuomba Mungu atusaidie. Wale wenye huruma na uwezo, matatizo yetu yashughulikieni.
Karibu askofu, kiongozi wetu, twamini utakuwa msaada wa dayosisi yetu. Karibu na wageni mliotufikia, twaomba Usipuuze hata moja. Kama unaweza tafuta shirika ili waweze kutusaidia. Maana walemavu sisi tunachotaka ni kusaidiwa ili tuendelee. Kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia kwenye mziki wetu, basi na Mungu atambariki akijitolea kutusaidia. Kama kuna mtu anayefanya kazi kwenye shirika ama taasisi yoyote, basi na sisi atuwakilishe. Bwana Yesu awabariki nyote.
Kiukweli mimi Philbert Daudi na
Foibe Daudi na
Fanuel Daudi.
sisi ni walemavu wa macho, tunawaomba msaada tuweze kufanikisha uimbaji.